بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. Sahabi wetu wa leo insha Allah ni Suraqa ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Suraqa ibn Malik, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumwambia, kaifa bika ya Suraqa idha labista siwarai Kisra, utakuwaje siku hiyo siku ukivaa siwar za Kisra. Siwar ni mapambo yanayovaliwa mikononi, lakini ya wanaume yaliyokuwa yakivaliwa na wafalme. Kiambia itakuwaje siku ukivaa hizi siwar za Kisra. Kisa chake kilianza lamma habbat Quraish dhata sabahin wajilatan mad'ura, Maqureish walipokusanyika wakati wa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki ammi yake Abu Talib na mkewe amefariki Khadija. Maqureish wakakusanyika kwenye Darun Nadwa kutaka alqada ala da'wati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wakataka kumaliza jambo la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakakusanyika kama inavyofahamika kwenye Darun Nadwa, wakachukua kwenye kila kabila kijana mmoja wamzunguke Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ampige Mtume kwa upanga wake ili damu yake iwe imeangushwa na makabila wingi au makabila mingi, kwa sababu Banu Hashim hawataweza kupambana na makabila yote. Kwa ikaja rai hiyo na fikra hiyo kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja. Ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwake na akazungukwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akawarushia michanga, hawakumuona, na akasoma waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaponyoka nao hawakumuona. Ilipokuwa hali hiyo, habbat Quraish dhata sabahin wajilatan mad'ura, wakaondoka Makureishi kwa nguvu asubuhi hiyo wakiwa na hofu, wakisikia faqad sariya au faqad sara fi andiyatihima anna Muhammadan qad baraha Makkata mustatiran bijunhi adh-dhalam, kaenea ikatangaa kwenye vikao vyao kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam baraha Makka, ameondoka Makka, mustatiran bijunhi adh-dhalam, usiku hakuna aliyemuona akitoka Makka. Falam yusaddiq zu'ama'u Quraish an-naba, lakini wale wakubwa wa Quraish hawakusadikisha habari hiyo. Vipi mtume ameponyoka? Ametoka vipi vipi? Ameenda wapi? Na wao walikuwa mtafuta wamuue sallallahu alayhi wasallam. Wandafa'u yabhathuna 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi kulli dari min duri Bani Hashim, wakaanza kumtafuta mtume sallallahu alayhi wasallam kwa bidii zote kwenye kila dar, nyumba katika nyumba za Bani Hashim, wakitizama kwa labda mashangazi, maami, wajo, kwa yoyote ambaye ni katika Banu Hashim, kwa nyumba yatafutwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampita wapi. Wayanshudunahu fi kulli baitin min buyuti ashabi, yanshuduna yani yatlubuna, wakawa mtafuta kwenye kila nyumba katika nyumba za rafiki zake, hatta atau manzila Abi Bakrin, paka wakaja wakafika nyumba ya Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu.
Na hapo mtume alikuwa shatoka na Abu Bakar. Fakharajat ilayhim ibnatuhu Asma, akatoka ni Asma pobisha pale, aliyetoka ni Asma binti Abi Bakar radiyallahu ta'ala anha. Faqala laha Abu Jahl, Abu Jahl akamuuliza Asma, aina abuka ya bint, baba yako yuko wapi? Faqalat la adri aina huwa al'an, mimi sijui yuko wapi. Farafa'a yadahu wa latama khaddaha latmatan ahwat biqurtiha, akainusha mkono wake akampiga kofi kiasi akaangusha kile kipuli chake. Ahwat biqurtiha ala al-ard, paka kile kipuli kikaanguka ardhini kwa uzito wa lile kofi alilompiga. Junna jununu zu'amai Quraish hina ayqanu anna Muhammadan ghadara Makkah, wazimu kawapanda walipopata yaqini kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka Makka, hayupo tena. Wajannadu kulla man ladayhim min qufati al-athar, wakakusanya kila waliyenaye katika watu wa kujua kufuatiliza nyayo. Qufatul athar jamu ya qafil athar, yani wale watu wajuzi kwenye kufuatilia nyayo, wakajua hizi nyayo za fulani, hizi nyayo za fulani, huu utakuwa ameelekea sehemu fulani. Wakakusanya wale wote wenye kutizama athari na kuzitambua, litahdidi at-tariq alladhi salaka, ili kuambia ameenda njia gani haswa. Wamadau ma'ahum yabhathuna anhu, Maqureishi wakatoka pamoja na wale watu kumtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale watu kwa umoja wao wakawalekeza wakawalekeza. Falamma balaghu ghara Thawr, paka walipofika gharu Thawr, ambapo hapo ndo watu wamejificha. Qala lahum qufatul athar, wale watu wa kujua zile nyayo na kutizama wakawaambia, wallahi ma jawaza sahibukum hadha alghar, huyu mnamtafuta hajavuka hapa, hawezi kuwa yuko mbele hapa, kwa hiyo ni huku nyuma ama hapa, hajavuka hapa, hajaenda mbele huyu. Walam yakun haulai mukhtiina fima qaluhu liquraish, na walikuwa hawajakosea kwenye kile walichokisema kuambia Makuraish. Faqad kana Muhammadun wa sahibuhu fi dakhil al-ghar, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahibi yake Abu Bakar walikuwa ndani ya gharu Thawr. Wakanat Quraish taqifu fawqa ra'sayhima, na Makuraish walikuwa wamesimama juu ya ghar, yani wao wako chini, wao wamesimama pale juu ya vichwa vyao, yani ni sehemu ukichungulia tu waona. Hatta inna as-Siddiq ra'a aqdama alqaumi tataharraku fawqa al-ghar, paka as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu Abu Bakar aona miguu ya watu hawa warudi waenda wakirudi watizama. Fadama'at ayna, akaanza kulia radiyallahu ta'ala anhu. Fanadhara ilayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam nadrata hubbin wa rifqin wa itab, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtizama kwa jicho la mahaba na jicho la huruma na jicho la kama kutaka kumkemea. Fahamasa as-Siddiq qaila, hamasa qaila, akamwambia kwa sauti ya chini kabisa, wallahi ma ala nafsi abki, usidhanie mimi nalia nafsi yangu, hapana, mimi siogopi. Walakin makhafata an ara fika makruha, lakini ninachoechelea naogopa isije wakakudhuru hawa. Faqala lahu ar-rasul al-karim sallallahu alayhi wasallam mutma'inna, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Bakar akiwa na utulivu kabisa, Mtume hata hana wasiwasi, akaambia la tahzan ya Aba Bakar fa inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah yupo pamoja na sisi. Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha utulivu ala qalbi Siddiq, akateremsha utulivu kwenye moyo wa Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Waraha yanzuru ila aqdami alqaum, akawa yuatizama nyayo za watu. Thumma qala, kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, law anna ahadahum nadhara ila mawti'a qadamayhi la ra'ana, law mmoja wenu Au lau mmoja wao atatizama ila mawti qadamaihi la raana, lau atatizama pale mtu anapokanyaga, yani akaangalia tu kiatu chake ama akaangalia pale alipokanyaga, basi atatuona. Yani wako hapo juu kabisa, yani kuangusha kichwa tu kuona ndio hawa. Thumma qala ya Rasul Allah, au faqala lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia ma dhannuka ya Aba Bakr bithnaini Allahu thalithuhuma, ni ipi dhanna yako kwa watu wawili watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. In yansurukum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'di. Dhana yako kwa Allah ni ipi ikiwa watu wawili watatu ni Allah subhanahu wa ta'ala? La shakka nusra ipo. Wa huna sami'a fatan min Quraish yaqulu lilqawm, walipokuwa kwenye hali hii Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar, mara wakamsikia kijana wa Kiquraish katika wale wasema, halumu ila alghar nandhuru fihi, hebu tutizameni kwenye hili pango hapa, labda wako hapa ndani. Faqala lahu Umayya ibn Khalaf sakhira, Umayya ibn Khalaf akamwambia kwa kuistihzai na masikhara, akamwambia alam tara ila hadha al-ankabut alladhi ash'ash ala babihi, we huoni kwamba huu buibui aliyetengeza nyumba yake kwenye huu mlango? Wallahi innahu aqdam min miladi Muhammad, ilivyokaa hii nyumba buibui ni ya zamani kuliko kabla ya kuzaliwa Muhammad. Haiwezekani, wacha wazimu hawezi kuwa wako hapa. Lakini hii kisa si sahihi, yani kwamba walitengeza ama buibui alitengeza nyumba ankabut na kukawa sijui na njiwa kuna mayai, si sahihi, si sahihi, na ametaja Ibn Kathir, hiyo si sahihi. Almuhim hawakumuona wala hawakusema kwamba kuna buibui wala chochote. Ghaira anna Aba Jahl qal, wa Abu Jahl naye kati yake akasema, wallati wal Uzza, na apa kwa Lata na Uzza, inni la ahsabuhu qariban minna yasma'u ma naqul, mimi nahisi huyu Muhammad yuko hapa hapa karibu yatusikia, wa yara ma nasna, na yatuona tunachokifanya, walakinna sihrahu rana ala absarina, lakini ule uchawi wake umetuziba macho. Yani hajui kama yuko kwenye ghara hiyo, ona yuko pale pale karibu na wao, lakini mchawi sana huyo, uchawi wake unatuziba macho, hatumuoni, lakini yeye yatuona, yuko hapa hapa. Baida anna Quraishan lam tanfud yadaha min amri al-uthur ala Muhammad, pamoja na kwa Makuraish hawakukuta mikono yao kwenye jambo la kumkuta Muhammad, bimaana hawakukata tamaa, lam yasu, hawakukata tamaa kwenye jambo la kumpata Muhammad, bado ikawa hamu ya kumtafuta ipo. Walam yanthani azmuha an mulahaqatihi, wala pia haikukunjika azma yao, bimaana haikuvunjika azma ya kumkuta Muhammad, ikawa bado wanao nia kumtafuta na tutaendelea kumtafuta mpaka tumtie mkononi. فأعلنت في القبائل المنتشرة على طول الطريق بين مكة والمدينة، wakatangaza kwa makabila yaliyokuwa yameenea kuanzia Makka mpaka Madina, makabila yote ambayo yako baina hizi sehemu mbili, kwa sababu wao Mtume sallallahu alaihi wasallam walijua yuenda Madina baada ya masahaba wengi kufanya hijra huko, wakajua hana pengine isipokuwa ni huko huko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwenda, kwa sababu ukitoka Makka Madina ni shamali, ye akaenda janubi ya Makka, kwa hiyo akaenda njia tofauti, lakini hawa wakamtafuta mpaka huko Ghab, wakaona haiwezekani, takuwa labda ameelekea Madina. Wakatangaza anna man yatiha bi Muhammadin hayya au mayita falahu mi'atun min karaimil ibil, yule atakayemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai ama akiwa maiti, kwa hali yoyote, imma tulete hai ama maiti, basi atapata ngamia 100, tena karaimul ibil, wale ngamia wakisawasawa, wale ngamia wa kuweza kwenda masafa marefu, ngamia wa safari. Kana Suraqa ibn Malik al-Mudliji, Suraqa ibn Malik, ikitangazwa habari hii ya ofa hii, atakayemleta Muhammad hai ama maiti atapata ngamia 100. Hii habari ikitangazwa, kana fi nadi min andiyati qaumihi fi Qudayd, Alikuwa kwenye maskani na vikao katika vikao vya jamaa zake mji wa Qudayd, mpaka leo ni hivyo hivyo Qudayd, qariban min Makkah, karibu na Makkah. Fa idha bi rasulin min rusuli Quraish yadkhulu alayhi, baada ya kutangazwa habari hiyo na Suraqa naye ameketi amesikia habari hiyo, ama baada ya kutangazwa habari wao wameketi, kukaja mjumbe katika wajumbe wa Kiquraish ambao yatembeza hii habari kuitangaza, wayudhi'u fihim naba aljaiza alkubra, akayatangaza habari ya hii zawadi kubwa atakayemshika Muhammad ngamia 100. Hii ni zawadi allati badhalatha Quraish, Maquraish wametoa hii zawadi liman yatiha bi Muhammadin hayyan au mayita. Kusikia habari hii Suraqa, fama kada Suraqatu yasma'u bin-nuq al-mi'a, kusikia ngamia 100, hatta shra'abat ilaiha atma'uhu, shra'abat ilaiha atma'uhu, yani kanza tamaa zikapanda, yani zikapanda zile tamaa kusikia ngamia 100. Washtadda alaiha hirsu, akaona pupa ya hali ya juu kwamba yeye ndo apate zawadi hiyo. Walakinahu ndabata nafsa, lakini kwa kuwa karibu na watu pale hakutaka kuonesha ile tamaa yake na vile alivyoona hamu apate yeye, akajizuia nafsi yake. Falam yafuh bikalimatin wahida, hakutamka hata neno moja pale kwenye kile kikao, watu wengi. Hatta la tataharaku atma'u al-akharin, sija akasema na watu wakataharak, sasa ikawa watu washindaniana sasa, kaona wacha nyamaza nijifanye kambe sizitaki. Wa qabla an yanhada Suraqatu min majlisi, na kabla ya kusimama kutoka kwenye ile majlis aliyokuwa ameketi Suraqa, dakhala ala an-nadi rajulun min qaumi, akaingia mmoja katika jamaa zake kwenye kile kikao, ile maskani, akasema wallahi laqad marra bi al'an thalathatu rijal, wallahi sasa hivi nimeona watu wamenipita watu watatu. Wa inni la adhunnuhum Muhammadan wa Aba Bakr wa dalilahuma, na mimi nadhani huyu ni Muhammad na Abu Bakar na yule aliyokuwa yuongoza njia, yule khiriti waliokuwa naye. Faqala Suraqa, Suraqa akasema shajua ndio hao, lakini sasa ili watu wasijue ile tamaa yake akaambia bal hum banu fulani, sio hao, hao ni kabila lile la fulani. Akataja kabila lingine kuwapoteza wenzake njia, wasema madau yabhathuna an naqatin lahum adalluha, wamenipita hapa sasa hivi na wajua wamepoteza ngamia wao walikuwa mtafuta wenyewe, kwa si hao. Akijua ni hao, ili watu wasiwafuate, apate kuwafuata peke yake, akawashike ili wale ngamia 100 awapate yeye. Faqala ar-rajul, mmoja katika watu akasema la'allahum kadhalik, huenda ni hivyo, sio kina Muhammad awachanna. Wasakat, kisha akanyamaza. Thumma makatha Suraqatu qalilan hatta la yuthira qiyamuhu ahadan mimman fi an-nadi, kisha Suraqa hakuondoka pale pale, akaketi muda kidogo ili watu wasimuone mbona ameamka ghafla, ama ndio wale wataka kupata ngamia 100. Kwa akaketi pale ili kupoteza poteza rada pale watu wasijue, ili akisimama wasijue kama yuende nini. Falamma dakhala alqawmu fi hadithin akhar, watu walipoanza stori hizo za kumtafuta Muhammad zikaisha, watu wakaingia stori nyingine. Kuanza stori nyingine, insalla min bainihim, akaponyoka. Ah bwana, basi baadaye na shughuli kidogo, huyo kumbe yuwafuata wale wale. Wamadha khafifan, akapita akatembea kwa taratibu kuibia. Musri'an ila baiti, haraka haraka akakimbilia nyumbani kwake. Wa asarra lijariyatihi bi an tukhrija lahu farasahu fi ghaflatin min a'yuni an-nas, akampatia akamwambia kwa siri yule mfanyikazi wake, nitolee farasi lakini watu wasijue, yani we ghafla, yani kiasi ya kwamba watu wasijue ufarasi waenda naye wapi. Wa an tartabitahu lahu fi batni alwadi, kisha ukamfunge kule kwenye ile wadi kule mwisho kule kwa tumbo lile wadi, mimi nitakuja takutana huko nimpande farasi nifuate njia ya Madina. Wa amara ghulamahu bi an yu'idda lahu silaha, kamamrisha na yule kijakazi wake wa kiume Wewe niandalie silaha zangu. Wa an yakhruja bihi min khalfi albuyut, na upite kwa huku nyuma nyuma ya nyumba, huku nyumba watu wasikuone. Hatta la yarahu ahad, asikuone yote. Wa an yaj'alahu fi makanin qaribin min alfaras, kisha hizi silaha zangu, uta zangu, mishale yangu, panga wangu niwekee karibu na kule atakapowekwa farasi, kwa sionekane yotoka na farasi na mishale, itajulikana huyu aenda kumtafuta Muhammad ashinde, watu nao watatoka, itakuwa watu ni wingi, kisha zawadi tabidi gani nayo ataka zote peke yake. Kwa kuwa ashapelekwa farasi na mishale yake, upanga, naye akaenda kule, watu hawakujua yuenda wapi. Alipofika kule, falabisa la'mata, akavaa la'ma, ni ile dira ya harb, ile yani dera ama yaitwaje, nguo ya kivita ya chuma. Wataqallada silaha, kisha akashika silaha zake, akavaa uta wake. Wamtata sahwatan au sahwata farasi, kisha akapanda mgongo wa farasi wake. Watafiqa yughidhu sayr, akaanza kutembea kwa mbio sasa. Liyudrika Muhammadan qabla an ya'khudhahu ahadun siwa, akakimbia sasa na farasi ili amdirike Muhammad kabla yoyote, ili ima amuue ama amlete akiwa hai kwa Makureishi apate zawadi, wayafara bijaizat Quraish, ili afaulu na ile zawadi iliyowekwa na Makureishi. Kana Suraqa ibn Malik, na huyu Suraqa alikuwa ni farisan min fursani qaumihi alma'dudin, ilikuwa ni katika wale watu wapiganaji wazuri wa vita wa kifarasi, katika wale wanaohesabiwa. Tawila alqama, na alikuwa ni mrefu. Adhima alhama, alikuwa na kichwa kikubwa, yani bimaana alikuwa ni mtu mpana. Yani wakisema adhima alhama ni dhikru aljuz wa iradati alkull, yani alikuwa ni mpana, alikuwa ni mrefu alafu pana, mtu mkubwa. Basiran biikhtifai alathar, na alikuwa ni mwerevu wa kufuata nyayo za watu, yajua kufuata nyayo. Saburan ala ahwali turuq, na alikuwa ana subra kwenye majanga ya njia, alikuwa ana subra, maana ni mtu mwenye subra, hakati tamaa kwenye jambo lake. Wakana ila dhalika kullihi ariban labiban sha'ira, pamoja na hayo yote alikuwa ni mtu mwerevu kabisa, mtu mwerevu, na alikuwa ni mshairi. Wakanat farasuhu min itaqil khayl, na ilikuwa tena isitoshe na ushujaa wake na ukubwa wake, farasi wake aliyokuwa akimtumia ni katika wale itaqil khayl. Itaqil khayl ni wale farasi wa Kiarabu wa asili, wale wa kuweza kusimama na miguu miwili ama wakakimbia na miguu mitatu. Jawad, yani alipoweza kusimamisha mguu mmoja akakimbia na miguu mitatu. Kwa farasi wake alikuwa katika wale farasi jiyad. Madha Suraqatu yatwi al-ardha tayya, Suraqa kaanza kukata ardhi, kuikunja ardhi kisawasawa, bimaana kaiwaenda kwa mbio nyingi sana. Lakinahu ma labitha an atharat bihi farasuhu wa saqata an sahwatiha, lakini haikupita muda mrefu yule farasi wake, na ni ngumu farasi hao kukungua rahisi rahisi, lakini ghafla farasi akakungua akaanguka. Fatashaama min dhalik, akasema hapa hakuna khairi hapa. Fatashaama, akawa na shu'um, yani kaisi kuna mkosi hapa. Waqala ma hadha, akajiuliza hii mbona kunani leo, mbona hivi? Tabban laki min faras, mbona kuangamia farasi wewe. Wa ala dhahraha, akapanda tena juu ya mgongo wa farasi. Ghaira annahu lam yamdi ba'idan hatta atharat bihi marratan ukhra, hakupita muda mrefu farasi akakungua tena akaanguka akamwangusha. Fazdada tashauma, akazidi kuhisi kuna mkosi hapa. Mbona si kawaida, farasi wangu hayuko hivi. Wahamma birrujuu, akaona si bora nirudi kama mambo ni haya, sababu ya kuhisi mikosi, kwa sababu si Muislamu wakati huo ana zile za kishirikina kwa kutabiri mikosi. Fama raddahu an hammihi illa tam'ahu bin-nuq al-mi'a, lakini akaona kirudi ngamia 100 ni wakose rahisi rahisi hivi, wacha twende hivyo hivyo.
Lam yabta'id Suraqatu kathiran an makani uthuri farasihi, ila kitoka pale alipokunguana farasi wake hakwenda mbali, hatta absara Muhammadan wa sahibaihi, mara yule akamwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wenzake, yani alikuwa na Abu Bakar na yule mmoja aliyokuwa akielekeza njia ikiitwa Abdullah ibn Urayqit. Famadda yadahu ila qausihi, alipoona ndo wale, akaenda akapeleka mkono wake kwenye ile qaus, akatoa uta wake, uko tayari kupiga mishale, na alikuwa hakosi. Lakini yadahu jamadat fi makaniha, kishika ule mshale mkono uliganda kama barafu, mkono uliganda vile vile, hawezi kusogeza, ukaganda kabisa, kwenye hali ya kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalik li'annahu ra'a qawaima farasihi tasikhu fil ard, mara ghafla aona farasi wake miguu yake ya mbele ama miguu yake yaingia yazama, yadidimia farasi kwenye ardhi. Wadukhanu yatasaadu min bayni yadayha wa yughatti aynayhi wa aynayha, na ghafla aona moshi mbele yake amefinika macho yake na macho ya farasi, haoni kitu. Fadafa'a alfarasa فإذا هي قد رسخت في الأرض كأنما سمرت فيها بمسامير من حديد. Ghafla kimuondokea farasi akishuka, amuona farasi ameingia kwenye ardhi na amekita, hatoki, kama amegongelewa misumari kwenye ile sehemu, hasongei, amekita farasi, miguu imezama ndani ya ardhi. Akajua hapa ni hawa wawili hawa, Muhammad na huyu mwenzake, hii dua yao. Faltafata ila rasul sallallahu alaihi wasallam wa sahibi Suraqa, akamgeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenzake Abi Bakar, waqala bi sautin dari', akasema kwa sauti ya kusikitisha kabisa ya huzuni, ya hadhan ud'u li rabbakuma an yutliqa qawaima farasi, naomba mnisamehe, niombeeni dua Allah nisamehe hii miguu ya farasi wangu atoke ndudi zangu. Wala kuma alayya an akufa ankuma, na nawaahidi nitazuia watu wasije kuwatafuta, nitaambia huku sijawaona, nitawarudisha watu ambao waja huku, nitawaambia huku hakuna mtu. Fadaa lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam faatlaqa Allahu lahu qawaima farasi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea dua, miguu ya farasi wake ikatoka, akawa yuko sawa. Lakini atma'ahu ma labithat an taharrakat min jadid, lakini tamaa zikarudi tena, labda yeye alikuwa bahati mbaya, wacha nijaribu tena. Fadafa'a farasahu nahwahum, kachukua farasi akaanza kuwafukuza tena. Fasakhat qawaimuhuma hadhihi almarra akthar min dhi qabl, miguu ikazama tena zaidi kuliko mara kwanza, farasi akadidimia tena. Kwamba kumbe hii si bahati mbaya kwa kweli, ni hawa jamaa. Fastaghatha bihima, kaomba msaada, basi nisaidie, niokoeni hapa. Waqal, kaambia tena sahihi ahadi, ilaikuma zadi, chukueni kila nilichobeba katika safari yangu, wa matai, uta wangu, wa silahi, na silaha, fakhudha, chukueni kila kitu, nawapa kila kitu. Walakuma alayya ahdullahi an arudda ankuma min warai minan nas, na nawapia sasa, hii ni ahadi sasa, naapa kwamba kila nitakayemwona yuaje sasa nitamrudisha kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wakaambia, la hajata lana bizadika wa mata'ik, si hatuna haja na hivyo vitu vyako na chochote, walakin rudda anna an-nas, muhimu tu kama utakubali ahadi uliochukua, rudisha watu wasije kutufuata huko. Kubali, sawa sawa. Fadaa lahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fantalaqat farasuhu, akamwombea dua Mtume sallallahu alaihi wasallam, farasi wake akatoka. Falamma hamma bil'auda, ilipokuwa yuataka kurudi zake, nadahum qaila, akawanadi kumuita Mtume na Abu Bakar, akamwambia tarayathu ukallimukum, hebu subirini kidogo niwazungumzishe. Akamwambia fa wallahi la yatikum minni shay'un takrahuna, wallahi siwezi kuwadhuru, hakuna chochote, naomba tu kuna kuzungumza na nyinyi. Faqala lahu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar akamwambia, Madha tabtaghi minna, wewe wataka nini? Wataka nini wewe? Wewe nenda zako, tushamalizana na wewe. Faqal, akamwambia wallahi ya Muhammad, wallahi ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni la a'lamu annahu sayadhharu dinuk, mimi na yaqini najua kwamba hii dini yako itakuja kuwa na nguvu, wayalu amruk, na hili jambo lako litakuja kuwa juu kuliko dini zote. Faahidni idha ataituka fi mulkik, naomba unipe ahadi moja, siku ukiwa wewe ndio top kwenye hii dunia na watu wote wako chini yako, naomba unipe ahadi, siku nikija kwenye ufalme wako, antukrimani, unikirimu, usinidhuru. Waktub li bidhalik, na hilo sitaki iwe maneno tu, naomba uniandikie mkataba. Siku ukija ukiwa dini yako imekuwa juu na wewe ndio kiongozi mkuu na watu wote wako chini yako, basi mimi naomba unikirimu nikija kwako, na kwenye hilo kama umekubali niandikie mkataba. Faamara ar-rasul salawatullahi alayhi siddiqa fakataba lahu ala lawhin min 'azm. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar muandikie. Kaandikiwa kwenye jifupa hivi, kaandikwa, wadafa'ahu ilayha, shika kitabu hiyo mkataba, nenda. Walamma hamma bil insiraf, lipokuwa Suraqa yataka kwenda zake, qala lahu an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia, wa kaifa bika ya Suraqa idha labista siwara Kisra, unaje Suraqa, kuna siku wewe utavaa mavazi mapambo ya Kisra. Iko siku we Suraqa utakuja kuvaa mavazi na mapambo ya Kisra. Siwara ni zile za mkononi kama saa, lakini kwa ni mapambo ya wafalme. Faqala Suraqa fi dash, Suraqa kusikia akasema kwa mshangao, Kisra bin Hurmuz, yani mimi nije nivae mapambo ya Kisra bin Hurmuz, huyu Kisra mmoja tunayemjua. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaambia naam, Kisra ibn Hurmuz, utakuja kuvaa mapambo ya Kisra bin Hurmuz. Ikawa mshangao, mimi mbedui, mtu wa mashambani huku, nije nivae mapambo ya Kisra bin Hurmuz? Madamu umesema haya. Akaenda zake, hajaslimu. Faada Suraqatu adraja, akarudi Suraqa. Adraja ni durjan baada durj, yani ile ile njia aliyokujia ndio akarudia. Fawajada an-nas qad aqbalu yanshuduna Rasulullah salawatullahi alayhi, akaona njiani watu nao waja ile ile njia na urudie, watu waenda huko huko kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, akawaambia irji'u, rudini, faqad nafadtu al-ardha nafda, mimi nimetembea ardhi shiburi baada ya shiburi. Nafadtu al-ardha nafda, yani nimetembea step by step, nimeizunguka hii ardhi sijabakisha hata shiburi moja. Bahthan anhu, yote nilikuwa namtafuta huo Muhammad. Wa antum la tajhaluna mablagha basari bil athar, na nyinyi mwanijua mimi ninavyojua kufuata athari za watu, lakini huyu bwana hayuko kabisa, nimemtafuta hayuko kabisa, kwenye rudini. Watu walikuwa kama Suraqa ni mkweli kwao, thika, na ni mtu yajua kweli athar. Watu wakaona kama hayuko basi turudini. Faraja'u. Thumma katama khabarahu ma'a Muhammadin wa sahibi, na hakueleza ile habari yake iliyomtokea pamoja na Muhammad na sahibu wake Abi Bakar, hatta ayqana annahuma balagha al-Madina, paka alipopata yaqini kwamba sasa hawa watakuwa shafika Madina. Wa asbaha fi ma'manin min udwani Quraish, na sahihi wana uaminifu, hakuna tena uadui wa Makureishi utakaowapata, washaingia Madina. Inda dhalik, alipojua washafika, adhaahu, akaeneza ile habari, nyinyi mwajua kilichotokea, hao mabwana niliwafuata mkawaona kadha na kadha, paka farasi wangu akaingia, akaelezea ile habari. Kwa mwisho ikabidi nirudi. Falamma sami'a Abu Jahl bi khabari Suraqa ma'a an-nabiy alayhi salatu wassalam wa mawqifihi minhu, Abu Jahl aliposikia habari ya Suraqa na mtume na mawqifi yake, yani kwa hiyo ulirudi wewe, lamahu ala takhadhulihi wa jubnihi wa tafwitihi alfursa, akamlaumu, wewe muoga, umedhalilika, umepoteza fursa. Kamtukana, kamlaumu, akamkebehi.
Faqala Suraqa yujibuhu ala malamati, Suraqa akawa yamjibu kwa zile lawama zake, na alikuwa ni shair. Akaambia, Aba Hakamin wallahi law kunta shahida liamri jawadi ittasukhu qawaimu alimta wa lam tashkuk bi anna Muhammada rasulun bi burhanin faman dha yuqawimu. Aba Hakam, ewe Aba Hakam, yani ya Aba Hakam, hudhifa harfu nida. Aba Hakam, ewe Aba Hakam, yani Abu Jahal alikuwa kitu Abu Hakam. Wallahi law kunta shahida, wallahi ungekuwa upo hiyo siku kashuhudia, li amri jawadi, ukaona jambo la ule farasi wangu wa kisawasawa, ittasukhu qawaimu, ungemuona ile miguu yake inavozama. Alimta walam tashkuk bi anna Muhammada, ungejua na ungekuwa na yaqeen na usingekuwa na shaka kwamba huyu Muhammad ni rasulun bi burhanin, huu ni mjumbe wa Allah kweli, kwa hujja na wazi kabisa. Faman dha yuqawimu, nani ataweza kupambana na mtume wa Allah? Hajaslimu, lakini wakiri kwamba ni mtume wa Allah. Na Abu Jahl sio kwamba alikuwa hajui, pia naye yajua kwamba ni mtume wa Allah, lakini uhasidi na uovu uliokuwa kwenye nafsi yake basi tu, lakini yajua kweli na maneno ya Suraqa kweli, hakuna aliyekuwa na shaka kwamba huu ni mtume wa Allah. Almuhim, akamwambia wewe hukuona tu, ungeona ungejua kwamba huu ni mtu huwezi pambana naye. Mtume wa Allah wapambana naye vipi? Daratil ayamu dawrataha, watu wakaendelea kuishi masiku yao, yakapita yaliyopita, vita vikapiganwa, Uislamu, vita vya Badri vikapita, Uhud, ghazawat. Fa idha bi Muhammad alladhi kharaja min Makkah taridan sharida mustatiran bi junhi adh-dhalam, mara zikajazama yule Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetolewa Makka, kafukuzwa Makka, kitolewa peke yake usiku akijificha na giza la usiku watu wasimuone, huyo huyo yaudu ilaiha sayyida, yuarudi sasa Makka akiwa ni sayyid fatihan, akiwa yuaja kuifungua Makka na jeshi kubwa. Tahufu bihi alulufu almuallafa min bidhi suyufi wa sumri rimah, imezungukwa na maelfu ya majeshi na elfu za panga nyeupe na nyeusi katika nini, mikuki, weusi wa mikuki metapakaa Maka, panga weupe wa panga na weusi wa mikuki, jeshi kubwa. Yule yule aliyotolewa kwa kukimbizwa na kufukuzwa ndio anayerudi leo ni sayyid, hakuna kuweza kumkabili. Wa idha bizu'amai Quraish alladhina mala'u al-ardha unjuhiyatan wa ghatrasa, wale wale wakubwa wa Kiquraish waliokuwa wamejaza ardhi jeuri na kiburi, ghatrasa ni jur'a na takabbur, yuqbiluna alayhi khaifina wajifin, wakawa mkabili Mtume sallam wakiwa na hofu, watetema kabisa. Yasalunahu ar-rafa, tusamehe, tuone huruma, wewe ni amin, wewe ni sayyid ibnu sayyid, wewe ni karim ibnu al-karim. Maneno yote mazuri, wewe ni mkarimu, wewe ni mpole, twakujua wewe ni mtu mzuri, unaamrisha mema. Huyu sasa eti wankuja chini waoga kabisa, omba msamaha wote. Madha asaka tasna'u bina, sijui leo utatufanyaje, tulivyokufanya sijui leo watufanyaje. Fayaqulu lahum fi samahati al-anbiya, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuambia, na ndio mpole katika manabii wote, idhhabu, leo nitawafanya nini? Mwadhania leo nitawafanya nini? Kisha akaambia idhhabu, nendeni zenu nyote, fa antum tulaqa, nyote nishawasamehe, nendeni. Subhanallah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebu fikiria watu wakutoe kwenu, wakudhalilishe, waue masahaba wako, waue masahibu zako, wakufanye yote walioweza kukufanya, kisha upate chansi sasa ya kuwalipa kisasi, iwe jibu ni idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, mimi nishawasamehe. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik.
Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam rafa na rahma ya hali ya juu kiasi alikuwa atamani watu wote waslimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakifanya i'radhi ya dini, watu wakimpinga na kupatia mgongo haki, ilikuwa akiumia Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata dhiki kwenye moyo wake kwa watu wafuate, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis samai fatatiyahum biayah walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna minal jahilin. Yuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wakipuza, ikiwa hii kupuza kwao wela wakubwa kwako waumia sana, basi kama weza chimba huko ardhini ama tafuta ngazi upande huku mbinguni uwaletee aya ili waamini, ikiwa weza. Lakini lau shaa Allahu la jamaahum ala alhuda, lau Allah angetaka angewakusanya wote akaongoza. Fala takunanna min aljahilin, usiwe katika wajinga Muhammad. Mtume akaambiwa maneno magumu, maneno mazito, rafa ya hali ya juu, rahma aliyokuwa nayo Mtume, mpole kupitiliza, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Waliomuudhi, waliomfanyia, leo awaambie idhhabu, nendeni zenu, fa antum tulaqa, nyote inshawasamehe, nendeni. Inda dhalik a'adda Suraqa ibn Malik rahilatahu. Suraqa naye yuko Makka bado, akaandaa mnyama wake, wamadha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sikia mtume yuko Makka, naye akatoka kaenda liyu'lina islamahu baina yadayhi, ili naye aslimu siku hiyo fathu Makka. Kwa hiyo baada ya miaka 10 ile yote hakuslimu, akabaki kwenye jambo lake. Wa ma'ahu al-ahdu alladhi katabahu lahu qabla 10 sanawat, akaja na ule mkataba wake mtume alimwandikia kabla miaka 10. Qala Suraqa, Suraqa aelezea asema, laqad ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil-Ji'rana, nimekuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa Ji'rana. Ji'rana ni sehemu mpaka leo inaitwa hivyo Ji'rana. Fadakhaltu fi katibatin min al-ansar, asema mtume yuko pale Ji'rana karibu na Makka, nikaingia kwenye katikati ya jeshi la maansar. Faja'alu yaqra'unani biku'ubi ar-rimah, ikawa vile napita nataka kumsogelea mtume sallallahu alayhi wasallam, maansari wale ikawa na ile mikuki ikawa nipiga kwa huku nyuma, wanigonga gonga, wayakulun ilaik ilaik, ondoka rudi, madha turid, wataka nini? Asemi hata siwasikisi, wanipiga mikuki ya kichwa, sio kule kwa kudunga, huku kwa nyuma kwenye ile yani mti. Asema famaziltu ashuqqu sufufa, mwa nigonga mimi napita kwa nguvu, hatta ghadautu qariban min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, paka nikafika karibu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ala naqatihi, mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya ngamia wake. Farafa'tu yadi bilkitab, nikainusha ile mkataba wangu ule, kainusha. Wa qultu ya rasulullah, ya rasulullah, ana Suraqa ibn Malik, ya rasulullah, mimi Suraqa, wa hadha kitabuka li, na mkataba wako ulionipa ni huu miaka 10 iliyopita. Nilikwambia ukiwa umekuja ama ukiwa wewe ndio sayyid basi unikirimu, na mkataba huu hapa. Faqala ar-rasul alayhi salatu wassalam, mtume akamwambia udnu minni ya Suraqa, udnu, songea, njoo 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 karibu. Hadha yawm wafa'in wa bir, leo ni siku ya kutimiza ahadi na ni siku ya wema, hakuna uovu leo. Faaqbaltu alayhi, asema yale maneno, kaenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa a'lantu islami baina yadayhi, pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, wa niltu min khairihi wa birrihi, na nikapata katika khairi za mtume na wema wa mtume, akanikirimu akanifanyia khairi zote sallallahu alayhi wasallam. Lam yamdi ala liqa'i Suraqa ibn Malik li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ghayru bid'ati ashhurin, haikupita muda mrefu kutoka Suraqa kukutana na mtume sallallahu alayhi wasallam, kapita miezi kadhaa, hatta ikhtara Allah nabiyahu ila jiwarihi, mpaka Allah akamchukua mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki sallallahu alaihi wasallam.
Fahazina alayhi Suraqatu ashadda alhuzn, Suraqa akahuzunika mno. Waja'ala yataraa lahu dhalika alyawm alladhi hamma fihi biqatlihi min ajli 100 naqa, ikawa kiketi yukumbuka na yueleza watu ile siku, yani mimi nilitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ngamia 100. Wa kaifa anna nuqa ad-dunya kullaha qad asbahat al-yawma la tusawi 'indahu qulamatan min dhufri an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo wallahi hata nikakusanyiwa ngamia wa dunia mzima, ngamia wa dunia nzima, basi hawawi sawa na kipande cha kucha cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata niambiwe nikate kucha ya Mtume kipande tu, nipewe ngamia wa dunia mzima, siwezi. Sahihi makana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala yuraddidu qawlatahu lahu, na akawa yukumbuka maneno Mtume, mimi Mtume aliniambia kaifa bika ya Suraqa idha labista siwarai Kisra. Mtume aliniambia mimi Suraqa nitakuja kuvaa mapambo ya Kisra, duna an yukhamirahu shakkun fi annahu sayalbasuhuma, wala alikuwa hakufinikwa na shaka yote, wala sio kwa alikuwa sema maneno haya kwamba Mtume ashakufa na sijavaa, hana shaka, madamu ni Mtume alisema hili litakuwa tu. Thumma darat al-ayyamu dawrataha, siku zikapita zikaenda, karratan ukhra wa ala amru almuslimina ila al-Faruq ridwanullahi alayhi. Kapita kaja Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu akafariki, akaja Umar radiyallahu ta'ala anhu akawa ndo khalifa wa Uislamu. Poikuwa wakati wake kaanza kufungua miji. Wahabbat juyushul muslimina fi ahdihi almubarak ala mamlakati Faris kama yahubu al-i'sar. Jeshi la Waislamu wakati wa Umar radhiallahu ta'ala anhu likaanza kupiga kama upepo kuelekea miji ya Furs, kapiga kama upepo wa kimbunga, yani wakao waangusha tu, wafungua miji fath baada fath. Fatafiqat tadukku alhusun, jeshi likawa lavunja ngome ambazo walikuwa zatarajiwa hazivunjiki. Watahzimu aljuyush, jeshi likawa lashinda majeshi. Watahuzu alurush, na zatingisha arshi za wafalme. Watahrizu alghanaim, na zachukua za kusanya ghanima. Hatta adala Allahu ala yadayha dawlat alakasira, paka Allah subhanahu wa ta'ala akaondosha kupitia jeshi hili nchi ya wale waliokuwa wakionekana wababe, akaangushwa wakati wa khilafa ya Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Wa fi dhati yawmin min awakhir ayyam khilafati Umar, na siku moja katika mwisho mwisho masiku ya khilafa ya Umar, qadima ala almadinati rusulu Sa'd ibn Abi Waqqas, walikuja Madina wajumbe waliokuwa wametumwa na Sa'd ibn Abi Waqqas, na tulimtaja Sa'd ibn Abi Waqqas kisa chake. Yubashiruna khalifata almuslimina bilfath, wajumbe wametumwa na Sa'd bin Abi Waqqas kutoka miji huko ya Fursi huko, wamekuja kumbashiria Amirul Mu'minin kwamba tumefungua miji huko, walillahi alhamdu, tumepata ghanaim. Wayahmiluna ila baiti mali almuslimina khumus alfai alladhi ghanimahu alghuzatu fi sabilillah, na wameleta khumus kwenye bait mali almuslimin ile 1/5 ambao lillahi wa lirasuli, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Kwa ile khumus ikaletwa kule 1/5 ya mali ya ghanima ikipatikana, 1/5 yaenda kwenye bait mali almuslimin. Falamma wudi'at alghanaim baina yaday Umar, zile ghanima zilipotandikwa mbele yake, madhahabu ngawira tele, nadhara ilayhi fi dahsha, Umar radhiallahu ta'ala anhu akazitizama zile ngawira kwa mshangao sana. Faqad kana fiha taj Kisra al-murassa'i bid-durr, atizama kuna taj lile la kuvaa kichwani, taji lake ambalo ni murassa kwa dur, limepambwa kwa lulu, dur kama namna ya lulu. Wa thiyabuhu almansuja bi khuyuti adh-dhahab, akitizama kuna nguo za Kisra zilizokuwa zimepambwa kwa nini? Kwa kamba za dhahabu, nyuzi za dhahabu. Wa wishahuhu almanzumu biljawhar, tazama ana wishah. Wishah ni nguo Huwa falme huweka mabegani kisha yachuruzika kwa nyuma huko kama joho, kama mfano wa joho iliyopamba kwa pia lulu yapendeza. Wasawari au wasawara, ana siwar zile za mkononi ambazo Mtume alimbashiria Suraqa atavaa. Alladhani lam tara al-ayn mithlahuma qat, siwar mzuri ambao hawajawahi kuona kabisa maishani mwao. Wama la hasra lahu min an-nafais al-ukhra, na mali nyingi zilizokuwa zimeletwa tena za thamani. Faja'ala Umar yuqallibu hadha al-kanz ath-thamin biqadib kana fi yadihi. Umar akawa ameshika fimbo yozitizama yozigeuza zile yani mali za ghali kabisa akiziangalia. Thumma iltafata ila man hawla, kisha akawageukia wale waliokuwa wamemzunguka pale karibu, waqala, akasema inna qauman addaw hadha la umana, hawa watu walioleta hizi mali, kusudia Saad ibn Abi Waqqas na wenzake, hawa waliokusanya hizi mali hizi namna hii wakazileta, wallahi hawa watu ni waaminifu. Sababu hizi mali ambazo mtu akiziona tamani azichukue, yani hizi mali za ghali wamezileta kuonesha hawa ni watu waaminifu sana tena. Faqala lahu Ali ibn Abi Talib wa kana hina idhin hadira. Ali ibn Abi Talib alipomsikia Umar yosema maneno hayo, akamwambia alipokuwa pale, akamwambia innaka afafta fa'affat ra'iyatuk, wewe umekuwa na ifa, umejihifadhi, hukufanya khiana, ndio maana raia wako nao hawana khiana ya Amira al-Mu'minin. Akaambia ulipokuwa kiongozi ni afifu, kiongozi ni amin, ndio maana na raia nao wakawa ni maamin, wakawa waaminifu. Walau rata'ta la rata'u, lau ungekula mali za watu kwa batil nao wangekula. Kwa ukisuluhu wewe ndio kusuluhu wao, na kusuluhu wao, kusuluhu watu ni dalili ya kusuluhu kiongozi wao. Wa huna daa al-Faruq ridwanullahi alayhi Suraqa ibn Malik. Mtume ama Umar radiyallahu ta'ala anhum yakumbuka maneno ya Suraqa aliyoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaambia Suraqa yuko wapi? Akaletwa Suraqa, faalbasahu qamisa Kisra, akamvisha Suraqa nguo ya Kisra, wasarawila na suruali yake, wa qibaa, akamvisha na nguo yake ya ndani, wa khufai, na zile khufu zake, wa qalladahu sayfahu wa mintaqatahu, akampatia saifu yake na ile mintaqa. Mintaqa ni ile kamba inayofungwa katikati, mpatia. Wa wada ala ra'sihi taja, na akamvisha juu ya kichwa chake taji la Kisra. Wa albasahu siwaraihi, na akamvisha zile siwar Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomwambia utazivaa za Kisra. Naam, siwaraihi, akazivaa zile alizoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inda dhalika hatafa almuslimun, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waislamu wote wakapiga takbir. Kumbuka ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambia utazivaa. Leo amezivaa na Mtume hayupo, lakini alichokibashiri kimekuwa. Wakapiga takbir kuhisi ukweli na unabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu wakafurahi kuona ahadi na bishara ya Mtume aliyosema miaka 13 ama 14 iliyopita leo ndio hakikika. Thumma iltafata Umar ila Suraqa, kisha Umar akamtizama Suraqa kwa kufurahi, waqal bakhin bakhin bakh bakh. Yani bakh bakh sengine hutumika kama kalimatu zajr ama sengine kalimatu taajjub, kama kufurahi na kitu. Bakh bakh a'rabi, au kasema u'airabi, yani kijibedui. Min bani Mudlij ala ra'sihi taju Kisra, yani mbedui wa mashamba huko, leo kichwani kwake amevaa taji la Kisra. Wa fi yadayhi siwarahu, na kwenye mikono yake amevaa siwar za Kisra. Kisra. Thumma rafa'a ra'sahu ila as-samaa, kisha Umar pale pale kakumbuka aliyokumbuka, akatizama juu.
Waqal, akasema, Allahumma, e Mola wangu, innaka mana'ta hadha almal rasulak, hii mali hukumpa mtume wako, yani mtume wako aliondoka na hakupata hizi mali za Kisra. Wa kana ahabba ilayka minni, na sina shaka kwamba mtume wako wampenda zaidi kuliko mimi. Wa akrama alayk, na ndio kirimu zaidi kwako kuliko yote. Wa mana'tahu Aba Bakar, na hii mali pia hakuipata Abu Bakar, umemnyima Abu Bakar. Wa kana ahabba ilayka minni wa akrama alayk, na sina shaka kwamba Abu Bakar ndio wampenda zaidi kuliko mimi na ndio mkarimu zaidi kwako kuliko mimi. Wa a'taytanihi, ya Allah, umenipa mimi hii mali. Fa'udhu bik an takuna qad a'taytanihi litamkura bi, najikinga kwako ya Allah isije ukawa umenipa hii mali ili uniadhibu. Thumma lam yaqum min majlisihi, kisha Umar hakusimama pale kwenye majlisi yake, hatta qassamahu baina almuslimin, mpaka ile mali yote akaganyia Waislamu wote, chukueni, akihofia isijekawa hii mali ni sababu ya kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Viongozi waliokuwa wameshiba kwenye nafsi zao na raia waliokuwa wamesuluhu kwenye maisha yao. Na huu ndio Suraqa ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in. Sahabi wetu wa kesho insha Allah ni Fairuz Ad-Dailami, Fairuz Ad-Dailami radiyallahu ta'ala anhu wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.